Ah, ushakosa bwana sister bwana.
Uweze wapi? Mimi mwenyewe mgumu, unanionaje kwanza nichukulia barida?
Ah, ushafeli tayari. Ushafeli.
Sasa mimi nimefeli wapi?
Ah, sister, subiri kidogo basi. Hivi hivi.
Mwangalie wanafanya hivi. Leta nikuonyeshe mambo hayo tunajuaga sisi dogo.
Tadondosha basi mwenyewe basi dada. Acha nielekeze.
Umeona hivi? Hii unaweka hapa. Sasa. Shakulamba. Hiki kinakaa hapa.
Hii ya blue, hii njano nacheza kibaida.
Kinaingia hivi.
Haya, tuambiane. Humu ndani nakaa na vishandu, panyarodi au wakwapaji vipochi huko barabarani.
Unamaanisha nini dada?
Ni nani aliyoingia chumbani kwangu akasachi pochi yangu akachukua 20,000? Nani?
Na leo tena umeiba 20,000. Hapana, mimi sijaiba 20,000.
Wameanza kuchangamka.
Mimi sijachukua 20,000 dada.
Mimi dada sijui kiufupi. Na nilikuwa sijui kama humo ndani una hela. Yaani hivyo unavyozungumza ndio nimejua, kumbe humo ndani kulikuwa kuna hela. Mimi sijachukua hela.
Mimi sijachukua hela dada, na kingine pia isitoshe. Wewe mwenyewe unajua, wavulana tukiingia ndani kwako, ndani kwenu huwa ni kwa nadra sana na sio kila siku. Labda muulize unalala naye chumbani kwako.
We mshumaa. Unamaanisha nini kusema niuze analala naye chumbani kwake?
Ah, sasa kwani nimekutaja?
Kwa hiyo mimi ndo nimechukua hiyo 20,000, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Amuulize analala naye chumbani kwake. Sasa sisi tumelala naye.
Sasa nalala na nyani? Ni mimi?
Jamani, kwani nimekuja hapa tubishane au? Si nimekuja kuwauliza?
Sasa dada, kwa nini huyu kunguni anasema mimi uniulize kwamba mimi ndo unalala na mimi chumbani kwako? Kana kwamba mimi ndo nimebeba.
Yaani nyie mmeingia ndani, nimechukua hela ya kula leo na kesho. Ile ni pesa ya kula. Sasa leo mtachemsha mawe pale, mtasubiria mpaka yaive ndo mle.
Ne hii sijabeba.
Mimi mwenyewe sijui. Shikamoo mjomba.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi? Nimefika hapa naona kama kuna mzozo. Tatizo nini? Kuna nini?
Sister hapa anasema kaibiwa hela yake leo 20,000. Hatujui hata nani alochukua hela yake.
Na leo tena.
Afu habari zako za kunitaja taja nitakuja nikukande mikofi sasa hivi hapa.
Nisikilizeni. Yaani mimi kwa kusema ukweli, tabia ya kwenye hii nyumba mimi nimeichoka. Tena siipendi, inanichukiza vibaya. Nyinyi mnafahamu humu ndani kila kitu ni dada yenu. Wewe hapo form 4. Ada ya shule, uniform, tuition ni dada yako. Na hata wewe pia juzi hapa limekuja hapa cherehani. Ni dada yako pia. Jamani, yani kifupi hadi kula humu ndani. Yaani nyinyi mnakula mnashiba, mnaenda chooni, mnajaza choo kwa sababu ya dada yenu. Leo hii kweli wa kumuibia dada yenu?
Sasa mjomba, huku kusimangana. Kweli yeye ndo anatufanya tuenda chooni. Lakini sasa mimi sijabeba. Kwa nini wanisingizie mimi?
Hata mwenyewe pia sijabeba hela na sijaiba na kwake kwenyewe sijaingia chumbani kwao.
Wewe mwenye mdomo mrefu kaa chuchunge wewe. Dada, mimi sijabeba hela.
Nyie endeleeni kubishana, mtakula mlipopeleka mboga leo.
Alafu subirini kwanza. Tunabishana muda wote hapa, mtu huyu mmoja hayupo. Kombo. Na kama mnavyomjua mjomba Kombo alikuwaga ni mwizi. Aya, mrithi wa jina lake ni nani?
Kashaenda kwenye selenge zake huko na mwenyewe unamjua kakako alipo.
Na hapa hayupo. Sasa tunaomba tumsubiri aje.
Na kwenye sele yake, kwani si unamjua kakako?
Yaani mimi hii tabia katika hii nyumba, yaani mimi sijaipenda kabisa.
Tumsubirini aje.
Sijaipenda. Ikiwa kama mjomba. Yaani sipendi hichi kinachofanyika humu ndani.
Sipendi kusema naogopa lawama, walimwengu nawajua.
Aya, huyo aliyerithi.
Arudi huyo hapa.
Walimwengu na vipi jamani? Mbona kuna jambo mna discuss?
Yaani kalisi akili, ufupi hadi matendo.
Kombo, humu ndani kumebeba leo shilingi 20,000 ya sister. Na hajulikani nani kachukua 20,000.
Ha! Wamwambia sister. One eight one two, Mungu wangu. Ha! Kwa nini amwibie? Ila hapa kuna kitu hapa.
Wewe.
Afu usivuke mipaka yako.
Wewe.
Ah, mjomba.
Mjomba usiniangalie hivyo. Kuwa na amani mjomba wangu, kama tulivyoongea. Siri ipo pale pale, sikutaji. Sawa mjomba? Mimi sikutaji abadani asilani. Hata waniimbie nini, hata waniahidi gongo, sikutaji. Siwezi kukutaja ila haka mwizi atakuwa atafuta.
Unasemaje?
Unajua tabia ya wezi sio nzuri.
Kwa hiyo hela kweli mjomba amechukua 20,000.
Nani mimi? Eh?
Dada, umesikia? Mama yako huyu dili naye kuanzia leo, manake huyu ndo Kishandu, mjomba wa Kishandu, si ndio?
Unanivunjia adabu, si ndio?
Na kuvunjia heshima wapi mjomba? Umemsikia kabisa, yeye ndo amebeba 20,000 na siku nyingine sitaki mimi mtu aniambie habari za kuibiwa hela humu ndani, sitaki.
Kwa hiyo mjomba umeshirikiana na mwanao kunichukulia mimi hela, si ndio?
Aku
Nisikilizeni. Huyu kama mnavyomuona, eh? Yupo katika hali ya ulevi. Mwacheni kwanza apumzike, aamke, zikimtoka atasema nani kachukua.
kweli kabisa mjomba, akuvunjia heshima, anavuka mipaka na mimbwa.
Sawa sawa.
Kweli.
Mjomba, tulikuwa tunakuheshimu sana. 20,000 unachukua sister, tutakula nini leo? Tutakula nini?
Tulia wewe. Mimi humu ndani ni mimi ni mjomba yenu unajua eh? Mjomba ni mama. Na humu ndani mimi ni kama mama yenu. Eh? Kwa nini mnanivunjia heshima?
Sawa mama.
Au niwamwagie lazi?
Mwaga hiyo lazi, mwaga.
Mwaga mjomba.
Umesikia mjomba? Yaani hiyo lazi ukimwaga mimi mwenyewe ndio nailike kinoma, mwaga hiyo lazi.
Hivi we mjomba, wanasema mjomba ni mama. Haya, uliwahi kumuona wapi marehemu mama yetu akiwa na tabia kama za kwako? Eh? Mjomba ni mama. Mama gani wewe unao uwezo wa kuua hata watoto? Hivi wewe ni mama gani wa kuingia kwenye pochi ya mwanao kusachi kuchukua hela na kukaa kimya? Eh? Eti mimi mama. Wewe unaweza ukatokea sisi sumu tukafa wewe.
Ah, hiyo haiwezekani.
Ondoka bwana.
Mjomba, geti lile. Chao.
Wewe panyarodi wewe. Maana sio mjomba ni panyarodi. Sikia nikwambie. Kwangua miguu yako, umama wako peleka huko, sisi hapa tukutaki.
Nisikilizeni. Hii nyumba ni ya marehemu dada yangu mimi. Sijui mnanielewa? Dada yangu mimi anafariki, nyinyi kawaacheni mpo wadogo yani vinjengetea. Sasa hivi leo mimi niondoke kwenye hii nyumba, atawaleni nani nyinyi? Eh?
Oh. Kumbe unakaa kwa nguvu za dada yako, si ndio? Dada yako yuko wapi?
Amefariki.
Amefariki eh? Kwa hiyo umebaki na ili pango hapa. Sasa sikia nikwambie. Unataka kukaa hapa, tunakupa mkakati mpya. Ela chai ya asubuhi, kafate makaburini kwa dada yako. Ela chakula cha mchana, kafate makaburini kwa dada yako. Ela ya chakula cha usiku, kafate makaburini kwa dada yako. Kuanzia hela sabuni, hela ya kunyoa, sijui unataka ufanye nini, unaumwa, kachukue makaburini kwa dada yako.
Hivyo hivyo.
Hapo utalala tu. Hata nipike mimi, nikuone unafafaruka pale, unataka kufa. Sikupi chakula changu. Siwezi kufuga panyarodi humu ndani kwangu.
Sasa mjomba, sikiliza. Achana nao, hawa wanaongea tu ila hawajui anacho wasamee bure. Sasa mjomba, mimi nipe 2000. Najua ile 20,000 hujamaliza. Nipe 2000 tu.
Umesikia dada?
Mipango yangu.
Umeona akili zao hizi.
Mjomba, huyu ana heshima.
Wewe.
Mpe kinachostahili.
Pumbavu.
Mjomba, hajui kama una ubongo wa bata, alafu anakupiga singi kama lile. Akikudondosha hapo.
Na nenda zako bwana. Mimi mjomba nilikwambia mjomba, hii hela nakupa mjomba, eh? Usilewi.
Sasa mjomba, kwa nini mimi nimekutaja?
Uje nitaje hapa.
Ha.
Uje nitaje hapa wewe.
Toba.
Usi umesema hapa mjomba mimi sikutaji. Au sio wewe?
Sasa hapo si zombi sikutaja, sijakutaja. Ila kama nimekutaja bahati mbaya.
Ah, sasa ona sasa ushaniharibia sasa. Haya mimi sasa wewe mwenyewe unaelewa mundani tunakula kwa sababu ya yule eh? Haya leo sasa tushaharibu sasa. Na wewe nimekwambia nakujua wewe ukilewa, yani wewe hata ukipanga dili leo hii umesahau. Sasa ona sasa.
Wewe usijali, litaisha. Wewe nipe 2000 mimi mjomba wako nikapate kitu chochote.
Hapa ni hata sielewi yani hapa sijui niingilie wapi. Angalie sura yake.
Sasa mimi kosa langu nini? Sijataja ila leo siku ya gundu. Wewe dada nipe hata 2000 basi na mimi ni enjoy.